Kitendo ambacho nilichokuwa nakihitaji sana, kwa sababu human error, yani makosa yale wanasema makosa ya kibinadamu yalikuwa yamezidi kumithilika kupita kiasi, mpaka wakati mwingine unasema hivi kweli hii ni tukio kama la makosa ya kibinadamu au la kujitakia. Sasa VAR imeletwa, imekuja. Sasa inabidi sasa ni waendeshaji wenyewe kutumia uweledi wao, waendeshaji wenyewe kutumia uweledi wao. Je, nakubaliana na jambo hili au ni uguruguru wangu tu mwenyewe nifanye nini, ni ukatae. Lakini sasa kupitia hii VAR Simba Sports Club bingwa, nakwambia kabisa kupitia VAR msimu unaokuja Simba Sports Club bingwa. Uniulize kwa nini? Kwa nini? Msimu uliopita kuna makosa mengi tunasema ya kibinadamu ambayo mtani wangu kanufaika, ambao katika kunufaika limewekwa, yani mtu anapewa pointi. Mfano mechi ya watani zangu na Prison ya Mbeya, Zabona Hamis Mayombya anapewa kadi nyekundu, ambayo kadi nyekundu baadaye inatafsiriwa kwamba ifutwe, ambayo katika kufutwa huko tayari umeshafanya nini, mtu kaisha athirika. Tunakuja jambo lingine, mechi ya watani zangu pamoja na Namungo yao Kwasi ya Tola, dakika ya 43 sekunde ya 6, hii haitoki kichwani. Mchezaji kadondoka chini, kampiga kiwiko, alafu hakuna chochote ambacho kilichotegemewa. Tunatoka huko. Kwa hiyo ukija kuangalia mtani wangu, makosa ya kibinadamu au kadi nyekundu zile zilikuwa zinatolewa na kufutwa. Mimi tangu nazaliwa ndio naona kadi nyekundu zaidi ya mbili. Alipewa Zabona Hamis Mayombya, akapewa na kuna mchezaji mwingine Lame Kilawi. Kuna kadi takriban tatu. Sasa unakuta kuna makosa mengine hapana. Sasa tunakuja kwenye VAR ipo. Ndio maana nakwambia Simba bingwa, kwa sababu asilimia kubwa Simba Sports Club huwa sana hatunufaiki na matukio kama hayo, ila walikuwa wananufaika nani? Watani zangu. Sasa ndio maana nakwambia sasa hivi nakwambia nini? Simba bingwa, VAR ipo. Hamna yale mambo ya kwamba sijui mpira umegonga pa umeenda nje haujaingia, afu refa anaweka tuweke kati. Hiyo hakuna. Kwa hiyo niweze kusema hivyo, wala msiwe na wasiwasi.